94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
E bwana, sawa. So kwa ambao fahamu kwa hii ambao unaitazama ni Sibuka Update, au sio? Ni muda mzuri ambao unapata kufahamu baadhi ya matukio ambayo yametake over kwenye sekta nzima ya burudani, au sio? Lakini tukio la kwanza ambao nakusogezea ni story ambayo inamhusu French Montana. Kama utakuwa unakumbuka vizuri ya kuwa albamu ya mwisho ambayo alitoa French Montana ilitoka mwaka 2013 na ilikuwa inaitwa Excuse My French, lakini ametangaza kuja na albamu mpya na inategemewa kutoka mwaka huu hapo 2017. Au sio? Ndio story ya kwanza. Story ya pili ni story ambayo inamhusu Nicki Minaj. So unajua pia kwenye tuzo za BET Nicki Minaj alikosa ile tuzo ya Best Female Rap, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba amepewa heshima kutoka kitaani kwake ambapo anaishi, amekabidhiwa funguo ya Queen of the City na mtaa ambao anaishi unaitwa Queens kule New York City. So hiyo ni heshima ambayo Nicki Minaj amepewa na washikaji wote ambao wanaishi kwenye kitaa kile. Amepewa hiyo funguo kwa sababu moja tu, ni bidada ambaye anafanya rap nzuri, lakini pia ameinspire wasichana wengi kufanya muziki ambao wanaofanya kama yeye, au sio? Hiyo ndio story ya mwisho, na mimi ndo nafunga dimba. Naitwa Joco, Jocoda Miswaga. Endelea kuenjoy na story zote mbili ambazo nimekupatia kwa siku hii hapa leo.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.